Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujadili kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya kutaka kujifunza neno zaidi, kutembea katika ushindi wa Kristo na kuwa nyota hapa duniani. Sasa leo tuna topic inayosema hivi kwamba Mungu alikuwa na maana gani kwa wanadamu aliposema hivi kwamba tumtii Mungu na kumpinga shetani naye atatukimbia. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba tunapoambiwa labda tumpinge shetani lazima tuanzishe maombi ya vita, ya kukemea, ya kuvunja, ya kuharibu ngome na kuteketeza kazi za shetani, au kuingia kwenye ulingo na wachawi na kuanza kupambana nao kwa ngumi, makofi na vitu kama hivyo. Hapana. Mungu ana maana gani anapotoa neno lake? Ukisoma Yakobo 4:7 mpaka 10, nataka nisome alafu nikupe maelekezo kwamba Mungu alikuwa na maana gani. Maandiko anasema Yakobo 4:7 mpaka 10, anasema basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Anaendelea kwa kusema mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Osheni mikono yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Kilio chenu na kiwe kilio, kicheko chenu na kiwe kilio, na furaha yenu iwe huzuni kubwa. Nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawainueni. Mungu ana maana gani anaposema tujiwekeni chini ya Mungu, tumpinge Ibilisi naye atatukimbia, na tumkaribie naye atakuja nanyi atatuosha? Akiwa na maana gani? Kumtii Mungu ni kujiweka chini ya ufalme wake. Kumtii Mungu ni kuwa tayari kufuata sheria yake. Kumtii Mungu ni kujua Biblia inatuelekeza nini ili tuweze kufanikiwa. Biblia inatuelekeza nini ili tushinde. Kwa sababu kwenye vita ya kumpinga shetani kuna mahesabu yake, lakini pia kuna vita ya kumtii Mungu kuna mahesabu yake. Sasa vita ya kumtii Mungu au hali ya kumtii Mungu ni kuwa tayari kuchukua Yesu kuwa ni sosi ya maisha yako, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtiifu, kuwa mwadilifu na kuwa tayari kuwa obedient kwa neno lake na kufata jinsi maneno yake yanavyoenda. Lakini tunapokuja kwenye swala la kumpinga shetani, swala la kumpinga shetani ni kuhakikisha tunaacha dhambi, cha kwanza. Tunahakikisha tunaishi kwa imani, cha pili. Tunahakikisha tunasoma neno lake kama upanga. Hakikisha tuwe na wokovu, tuwe na haki. Kwa sababu ukisoma kile pia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, anaweka wazi namna ya kupingana na kupambana na wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya na mamlaka ya kichawi. Kwamba utawezaje kuwashinda wale? Lazima uvae silaha. Silaha alizozitaja ni neno, silaha aliyoitaja ni imani, silaha aliyoitaja ni wokovu, silaha aliyoitaja ni haki, silaha aliyoitaja ni kuwa na nguvu na kuacha kuogopa. Sasa hizo ni silaha. Wengi tunajua tunapoingia vitani basi lazima tuanze kukemea, kuvunja. Lakini kipindi kile Yesu amejaribiwa na shetani, na shetani akaja kwa Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka 11. Yesu hakuonesha hali yoyote ya kuanza kuvunja shetani. Hapana, alitamka neno kama upanga, shetani alimkimbia. Na kwa sababu Yesu alikuwa na imani na uhakika wa maneno yake kwamba yanatoka kwa Mungu, lakini alikuwa ameokoka, ina maana alikuwa msafi, amejiosha, amejitakasa, lakini alikuwa pia ni mwenye haki kwa sababu alikuwa anaishi kwa imani. Kwa sababu maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Kwa hiyo tunakuja tunagundua kwamba vitu hivi vyote vya kiroho vinategemeana. Neno ndo linazaa imani, imani ndo inamfanya mtu apate haki, lakini pia imani inamfanya mtu apate wokovu, na akiwa na wokovu, ina maana anapata wokovu kupitia neno, anapata wokovu kupitia imani, anapata wokovu kupitia haki, na apata imani pia kupitia kutoogopa. Kwa maisha yako jizingatieni haraka kuhakikisha unatoa maisha yako kwa Mungu kama njia ya kumtii na kufata yale anayofundisha kwenye neno lake. Lakini mpinge shetani kwa kujitenga na maovu, mabaya na dhambi. Kwa sababu huwa nawaambia watu, huwezi ukaondoa Harufu mbaya kwenye maisha yako kwa kupuliza perfume, ni lazima uoge. Watu wengi tunapokuwa na dhambi tunataka tufunike wingi wa dhambi tukihisi Mungu haoni, lakini tunachotakiwa ni kujiosha, kujitakasa na kuacha kutenda mabaya na kuomba rehema kwa Mungu ili atusaidie. Baada ya hapo ni kuhakikisha unasimama katika neno lake na kuwa mshindi. Ndio maana Yesu alipoletwa yule mama aliyekamatwa anazini, akamwambia hivi, mama, umesamehewa dhambi, lakini nenda usitende dhambi tena. Lakini yule baba alikuwa anaumwa kwa miaka 38 kwenye kitabu cha Yohana, akamwambia, baba, umesamehewa dhambi zako na kukapona, sasa nenda usitende dhambi tena, ili mabaya makubwa zaidi yasije yakakupata. Kwa hiyo neno hilo ni maelekezo hayo. Mimi najua kwamba kuna kitu umepata leo kwenye safari yako ya kumpendeza Yesu, kwenye safari yako ya kukua kiroho, na kwenye safari yako ya kuyaelewa maandiko ili ukue katika Kristo na ili ufanikiwe na kuwa nyota hapa duniani. Katika jina la Yesu, amen. Shalom.